Na kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu hapa yu pamoja nasi jinsi katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile namba 1. Kiti chako cha rehema, magoti napiga pale, ita Yesu, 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 unisikie. Unapozu wengine usini. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimeukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, nipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mwenyezi Baba wa rehema ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen.
Mungu amen.
Sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote. Nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Antifoni na Zaburi, ukurasa wa 284, vitabu vipya. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Ufiche uso wako siku ya shida yangu. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi. Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako. Siku zangu zi kama kivuli kilichotanda. Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele. Wewe mwenyewe utasimama. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kwani Yesu alikuwa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Tushirikiane kuimba wimbo namba 91, ni damu idondokayo. Namba 91, mafungu mawili. Ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, wakosanyi wakioga husafishwa kweli. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, umekutana na kufa kwa ajili yangu, ili mpate ya
Bwana, kila mmoja na jirani yake, tunapopungiana mkono tukiimba mahali ni pazuri. Mahali ni pazuri. Tusikie somo la kwanza na la pili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi haleluya. Tusikie neno la kwanza kutoka kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 20. Nitasoma mstari wa 24 hadi mstari ule wa 28. Mathayo mtakatifu mlango ule wa 20 mstari wa 24 hadi mstari wa 28. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Somo lile la pili ni Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5 hadi mstari ule wa 6. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 5 mstari ule wa mlango ule wa 2 mstari wa 5 na wa 6. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5 na mstari wa 6. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tunapopita. Amen. Aya siku ya Bwana ya pili kabla ya Pasaka yasema, unihukumu kwa huruma. Yesu aliomba, kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Na tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemweka mwanao Yesu Kristo kuwa kuhani mkuu na mpatanishi wa ulimwengu wote, utujalie kuitegemea dhabihu yake moja itoshayo milele na kusaidiwa siku zote na maombezi yake ya mbinguni. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni mote, imani ile ya Nikea. Imani ya Nikea, ukurasa ule wa 257. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kristo na la mitume wote na la mitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Washirika, naomba tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni watu wa Mungu, kama tulivyozoea kwenye sharika wetu, naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya kutoa sadaka ya shukrani ya wiki. Sadaka ya shukrani ya wiki, naomba tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu kwa kutupa neema na kibali hiki siku hii ya leo ya tarehe 17 kwa mwezi huu wa tatu, ambao Mungu umetupa neema kuingia katika eneo hili ambalo Kristo umetupa kwa neema tu kupata eneo hili. Na Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wiki nzima tangu siku ya Jumapili ulikuwa pamoja nasi siku zote, ukatulinda, ukatuongoza, ukatuwekea ulinzi wako katika maeneo yote. Na zaidi Mungu ukatupa tena kibali siku hii ya leo kuamka tukiwa wazima. Tumeingia tena kwenye madhabahu yako Mungu, tukikushukuru kwa wema wako. Asante Baba, watoto wako wameshika sadaka ambayo ni ya shukrani ya wiki. Mungu, tunapoenda kuisogeza kwenye madhabahu yako, tunajikabidhi mikononi mwako. Kristo Yesu, ukaitakabali sadaka hiyo ili ikaitende kazi yako katika kanisa lako na ulimwenguni mote. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu atakayenyoosha mkono wako. Mungu, ukawe pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Nikaribishe tena kwaya ya Umoja wakimsifu Mungu tukitoa sadaka hii ya shukrani ya wiki. Baada ya hapo tutasikia matangazo yetu ya siku hii ya leo.
Naamini kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, Muumba mbingu na nchi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote. Namwamini Yesu mwana wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira, akazaliwa na Bikira.
Wimbo mwingine.
Kanisa, naomba tutulie tusikilize matangazo ya leo tarehe 17 mwezi wa 3 2024, siku ya Bwana ya pili kabla ya Pasaka. Neno kuu, unihukumu kwa huruma, kwa Yesu kuna upatanisho wa kweli. Masomo yetu kama tulivyoyasoma ni Zaburi ya 56 mstari wa kwanza hadi wa 9, Mathayo 20:24 hadi 28 na Timotheo wa pili 5 hadi 6.
Uongozi wa usharika unapenda kuwakaribisha washarika wote mliojaliwa na Mungu kuingia katika nyumba hii ya sala ili tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Wageni ambao wamefika kwa mara ya kwanza kusali pamoja nasi, tunaomba wasimame washarika ili wawatambue. Msharika aliyetufikia na cheti ni Isaya Rashidi. Tunaomba wageni wote isipokuwa wale wa mwaliko maalum, tunaomba wasimame. Tuna wageni kule nyuma ambao wamesali nasi kwa mara ya kwanza. Washarika tunaomba tuwapokee kwa mazito ya Utatu Mtakatifu. Asante, karibuni sana wageni. Kama mmehamia, tunawakaribisha katika ofisi za usharika kwa ajili ya kupata taratibu za usharika kwa ajili ya ibada. Pia kama mmepita ili kutusalimia, tunaomba mrudipo mtupelekee salamu za upendo huko mrudipo. Karibuni sana. Tangazo la kwanza ni ratiba za ibada. Jumapili ibada ni moja inayoanza saa 1 kamili asubuhi. Jumatano ni saa 11:30 hadi saa 12:30 jioni ni ibada ya majivu. Ijumaa saa 12 kamili hadi saa 1:30 jioni ni Evening Glory. Taarifa ya ibada iliyofanyika wiki iliyopita tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Mahudhurio watu wazima ni 371, watoto ni 170, jumla 541. Matoleo yetu ni kama yafuatavyo. Sadaka ni 3,452,200. Sadaka za jumuiya ni 114,300. Jumla ya sadaka zote ni 3,566,500. Mapunguzo ya asilimia na sadaka maalum. Asilimia 25 ya jimbo na dayosisi 773,562 na senti 50. Sadaka ya elimu ni 103,500. Jumla ya mapunguzo yote ni 877,062 na senti 50. Baki usharikani kwa ajili ya Injili ni 2,689,437 na senti 50. Mungu awabariki wote mliomtolea kwa moyo wa shukrani. Tangazo la pili ni sadaka za leo. Kuna shukrani ya wiki, jengo, elimu na ahadi, shukrani ya neno, shukrani ya pekee na shukrani ya kiwanja na sadaka ya mtoni udiakonia. Tangazo la tatu ni shukrani ya pekee. A. Leo familia ya Pakshad Chiimba watamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu amewatendea. Wamechagua neno kutoka Zaburi ya 111 mstari wa kwanza hadi wa 4 na wimbo namba 49. B. Jumapili ijayo familia ya Cosmas Adrei watamshukuru Mungu kwa matendo makuu Mungu aliyowatendea. Wamechagua neno kutoka Zaburi ya 34 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tangazo la nne, sadaka ya Mtoni Diakonia. Leo tutatoa sadaka ya Mtoni Diakonia na baadaye itawasilishwa na watoto wetu wa shule ya Jumapili katika kituo chetu cha Mtoni. Tangazo la tano, maadhimisho ya Pasaka kwa wanawake. Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 3 2024 tutakuwa na maadhimisho ya Pasaka ya wanawake itayofanyika katika usharika wa Mbezi Luis. Muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Wanawake wote mnakaribishwa. Aidha mnakumbushwa saa 2 kamili kutakuwa na usafiri unaondoka pale ibadani, pale kanisani. Hivyo wanawake wote mnatakiwa mfike pale saa 2 kamili asubuhi. Tangazo la sita ni usafi kanisani. Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 3 2024, Jumuiya ya Sinai watafanya usafi kanisani. Tangazo la saba, ndoa. Wanaotarajia kufunga ndoa kwa taratibu za DMP, kipindi cha kuandikisha ndoa ni miezi 3 kabla ya siku ya kufunga ndoa.
Tangazo la 8, ibada maalum ya shukrani. Leo ni siku ya usharika wetu kutoa shukrani kwa Bwana kwa matendo makuu Mungu aliyotutendea. Neno letu ni Zaburi ya 116 mstari wa 12 hadi wa 13 na wimbo namba 405. Tangazo la 9, tamasha la uimbaji kwaya kuu. Ofisi ya usharika kwa kushirikiana kwaya kuu wameandaa tamasha la uimbaji litakalofanyika hapa kanisani tarehe 24 mwezi wa 3 2024 kuanzia saa 8 mchana. Litashirikisha kwaya kuu kutoka mtaa wa Agape, Msumi, Yerusalemu na Mpigi Magoe. Pia vikundi vyote vya hapo usharikani vitashiriki, hivyo washarika wote mnakaribishwa. Tangazo la 10, gazeti letu la Upendo. Gazeti letu la Upendo linapatikana hapa usharikani kwa shilingi 1000 tu. Jipatie nakala yako uweze kujisomea. Vichwa vikuu vilivyopo ni kanisa la sisitiza wenza kubariki ndoa. Ni jinsi gani wamesisitiza? Jipatie nakala yako ya gazeti la Upendo. Kichwa kingine kinasema fahamu maana ya majina haya ndani ya KKKT. Kichwa kingine kinasema jinsi ya kupunguza unene kwa kufanya kazi nyumbani. Haya, jipatie nakala yako ujue ni kazi gani hizo zitakupunguza unene, pamoja na mapishi na mambo mengine. Na kuna habari ya Malkia wa Sheba. Ukinunua gazeti utajua, utamfahamu Malkia wa Sheba ni yupi. Mungu awabariki, asanteni kwa kunisikiliza. Narudisha kipaza sauti kwa mwongoza ibada. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha tena katika ibada yetu, tuendelee kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Nikushukuru sana mzee wetu wa kanisa kwa kusoma matangazo vizuri na yameeleweka. Matangazo hiyo nayo ya ofisi kwa heshima kabisa, ambayo leo ni siku yetu ya kumshukuru Mungu kwa sadaka yetu baada ya kumaliza kiwanja, ukamilishaji wa ununuzi wa kiwanja. Leo tumetembelewa na wageni. Kuna wageni ambao kutoka makao makuu, hilo nitamwachia kiongozi wetu wa jimbo, lakini naomba nitambue uwepo wa wageni ambao waliotutembelea kwa siku hii ya leo. Wa kwanza kabisa ni mzee aliyetupa eneo hili, nasema ni kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Lucas Chogo na mke wake. Matatu ya utatu nayo ni amen. Hapa tulipo sasa ndio kwa mzee Chogo huyo. Amen. Lakini wakati tunahangaika kutafuta ili eneo, wapo watu waliotuonyesha mpaka kwa mzee Chogo ni pale, na nitawataja wote wawili. Kuna mzee Imani Uloni, naomba asimame na familia yake, na mzee John Kikoti. Hao ndio waliotuunganisha na mzee Chogo. Tunasema ni kama washenga fulani. Amen. Na wote hao ni washarika wa Mbezi Beach. Lakini pia tuna wageni waliotutembelea wakati tumeanza mchakato wa ununuzi wa kiwanja. Kuna mzee Malisa na familia yake kutoka Msakuzi. Mzee Malisa na familia yake naona yupo njiani.
Lakini kuna mzee Rutahakana na familia yake, naona naye pia yuko njiani. Kuna mzee Mwakyoma. Naomba pia nitambue waasisi ambao ndio walioanzisha kanisa la Makabe enzi hizo za zamani, ukianzia shuleni, ukianzia nyumbani kwa mtu, shuleni, mpaka hatimaye kupata ili eneo. Sasa niombe kwa umoja wao, naomba wasimame. Kwa umoja wao naomba wasimame. Wengine wametumwa na wamekuwa ni wawakilishi. Mbarikiwe sana. Hao ndio waliotu. Amen. Lakini tuna viongozi wetu wa mitaa yetu. Nimemwona mwinjilisti wa Vicens, ndio huyo ametuongozea liturujia, na mzee wa kanisa wa Vicens aliongozana na mwinji, katibu wa Vicens. Kuna mwinjilisti wa Agape, barikiwe mwinji. Kuna mwinjilisti wa Yerusalemu au mwakilishi wa Yerusalemu. Amen, mbarikiwe. Msumi, naona wako njiani. Hao ndio wainjilisti au vituo vilivyoko chini ya Makabe. Niwakaribishe sana, leo ni siku yetu ya kumshukuru Mungu sisi sote. Karibuni katika ibada yetu ya siku hii ya leo. Basi kwa heshima naomba nikaribishe uongozi wa jimbo kwa ajili ya utambulisho mwingine. Karibu baba.
Bwana asifiwe. Naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na ninaomba kwa heshima niweze kuwatambulisha wafuatao, nikianza na wale ambao natoka nao kwenye ofisi ya jimbo. Naomba kumsimamisha katibu wa jimbo Mr. Samuel. Pia nimefuatana na mratibu wetu wa idara ya uinjilisti, misioni na diakonia. Asante sana. Pia mratibu wa vijana Mchungaji Grace. Sawa, lakini yupo mtu muhimu ambaye aliweka sahihi nyaraka zile za makabidhiano ya kiwanja hiki, na si mwingine ni katibu mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Naomba kumsimamisha. Hayatoshi jamani, hayatoshi kwa mgeni wetu huyu. Mazito matatu. Amina, asante sana. Lakini pia naomba nimtambulishe binti yangu Irene, nimefuatana naye pale, mke wangu amesafiri. Asante sana. Wapo wengine, yupo dereva, sijui yuko kona gani, lakini yumo humo. Asante sana, yuko mwisho kabisa. Asante, asante.